Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona picha ambayo kwa sasa hivi bwana inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya Hamisa Mobetto pamoja na MC Garabi, Garawot Garabi. Hii picha bwana, watu wameshindwa kuelewa, na kila mmoja amebaki kuongea lake. Watu wengine wanasema wapo kwenye kazi, lakini wengine wanasema mambo yao na nini, tunajua tena kila mmoja anaongea lake. Kuna watu ambao wanasema MC Garabi hana hizo tabia, ni mtu ambaye ameoa na anaheshimu ndoa yake hivyo. Na wengine pia wakasema hata Hamisa Mobetto pia hana hizo tabia, ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano, tena mahusiano yake ni strong, yeye pamoja na Kevin Swax, kwa hawezi kutoka na MC Garabi. Kwa kila mmoja ameongea lake. Juma Lokole bwana, picha kama hizi au vitu kama hivi vya Hamisa Mobetto ndo waga na viposti. Tunafahamu Juma Lokole mwenyewe alishawahi kukiri kabisa kuwa hampendi Hamisa Mobetto. Kwamba katika wanawake ambao hawapendi ni Hamisa, Tanasha na Mange Kimambi. Kwa hiyo manake kama yeye mwenyewe aliwahi kusema hivyo, it means kwamba hampendi na hamuelewi Hamisa Mobetto. Kwa hiyo anakuwa anaposti vile vitu ambavyo ni vitata vitata vile vya kusababisha kama kitaharuki fulani. Unaona bwana. So Juma Lokole bwana, baada ya kuona hii picha ya Hamisa akiwa na Garabi, wakati pia Hamisa Mobetto yuko na Kevin Swax, akaona yes, hivi ndo vitu sasa vya kuposti. Akachukua hiyo picha na kuja na kuposti, alafu anakuja na kuandika wamependezana lakini, akaweka emoji ya kukimbia, wamependezana lakini. Yakaja akasema Hamisa sio malaya, labda wanafanya kazi, au nafikiri huyo ni Zuchu. Yakaja akasema kwamba sasa sijui kaitoa wapi. Anasema kwamba mbona nimeenda sijaona. Yakaja akasema hata kwa Mondi alianza kuwa video queen, mwisho alitegesha mimba. Hata kwa Majei alikuwa ni shoga wa damu wa Majei, lakini mwisho akampindua na kutegesha mimba. Ndio maana tunampa tahadhari mke wa Garabi kwamba awe makini sana na mtu kama Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ai, eti wasemaji mnasemaje kwa sasa kwamba du, kumbe marafiki wabaya. Anasema DJ anipigie wimbo wa staki marafiki na lala kidogo. Kwa sasa kwamba Hamisa sio malaya. Anasema kwamba ni kweli rafiki, maana yeye kazi yake kupindua mapenzi ya wenzie na kwamba na wanazaa mpaka na mtoto, mpaka DNA zinagoma kutoa majibu. Akaja akasema pia kwamba na usisahau kwa Mondi pia alikuwa ni shoga yake Wema Sepetu pete na kidole before kuwa video queen wa Diamond Platnumz. Akampindua huyu akawa shoga, kwamba akampindua huyu akawa shoga yako. Ukiwa na bwana wa maana kazi unayo. Okay, lakini wewe hapa anamaanisha kwamba huyu akiwa shoga yako alafu ukawa na bwana wa maana kazi unayo. Kwa sababu kwamba acheni kuwa mnajitia miungu watu, kila mtu ana pasti zake. Wewe ulivyo leo ndivyo ulivyokuwa jana, mnakosea bwana. Anasema unafiki, unatakiwa ufanye makosa ili ujifunze. Wewe mara ya mwisho kumsikia dada wa watu na maskendo ya hovyo ni lini? Hebu acheni hizo. Yakaja akasema pia kwamba haya, hesabu mabwana wa Zuchu zenu uhesabu wa huyo mtakatifu Hamisa Mobetto. Just live your life. Anasema usijadili ya watu, anasema kwamba na kuyahukumu. Hamisa Mobetto mnamuona ni mtu mwenye dhambi, kumbe wewe ndo unaweza kuwa na dhambi nyingi kuliko yeye. Kwa sababu kwamba yani huyu dada bwana, hii ni laana. Hii ni laana na haitamwacha salama. Anasema mpaka kwa uzao wake. Anapenda sana kugeuka wenzie, then anamrudia. Yakaja akasema pia kwamba kulikoni tena, au hii ni edit. Yakaja akasema kwamba tangazo la masofa bwana. Kwa sababu kwamba mbona kama zimeshachoka sasa, kwamba mbona kama zimeshachoka sasa, au hizo sofa ni za mtumba. Yakaja akasema haina madhara, anasema kwamba ukishika hapo haina madhara hata MC Garabi akishika wowowo na Hamisa Mobetto. Anasema maana mke anaro kubwa kuliko hilo.
Huyu akaja akasema tena sio la Uturuki. Huyu akaja akasema ndio la mama, kwa sababu kwamba tena ni natural, kwa sababu kwamba maana wanaume hawajui wanachokitaka. Unaweza ukashangaa hapo GARAB amelala na Hamisa Mobetto. Yakaja akasema huyo kaoa, kwa hiyo acheni utani na mume wa mtu. Yakaja akasema kwamba na mkewe pisi jamani, hebu wakarejee, kwamba hebu wakarejee tuposti. Anasema hapo nyuma kwamba hebu wakarejee tuposti twa hapo nyuma anniversary kidogo. Anasema kwamba sio kwa kigodoro wala filter, kwa kweli mtoto ni pisi ametulia. GARAB alijua kuchagua mke jamani. Kuna kina sisi bila filter ya kulevo pua, sikio pamoja na bumps za uso wa hatuwezi tukapiga picha. Yakaja akasema mkewe ana mkalio wa asili na sio maputo na sio maputo ya makalioni kama huyo Hamisa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Wataachaje kupendezana? Mtoto wa Hamisa Mobetto ni mzuri kweli kweli. Kasa kwamba asubiri. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba hivi kwa nini sisi wanawake ambao tumekaa na wanaume tofauti tofauti hatuaminiki? Yakaja akasema hamuaminiki tu kwa sababu nyie tamaa zenu ni mbele. Yakaja akasema pia kwamba hamuwezi kuaminika kwa sababu mbinguni hamuendi. Yakaja akasema pia mdangaji ni mdangaji tu. Anasema huwezi kuaminika muda wowote, unataka show hata ya bure. Ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.